Asante. Kwa majina naitwa Madam Wema Kiejo, ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Mtakuja Sekondari, pia ni mkuu wa idara wa somo la Kiswahili. Ni changamoto gani wanapitia wanafunzi wa kike, watoto wa kike tunapoelekea kuadhimisha siku ya Wanawake Duniani? Changamoto ziko nyingi, ziko nyingi changamoto, lakini changamoto kubwa sana inayowakabili wanafunzi wetu hapa, kitu cha kwanza ni taulo za wanawake ambazo wanafunzi wanatakiwa wawe nazo pindi ambapo wanapata kila mwezi kuweza kutumia. Pili ni usafiri. Tunajua kabisa shule yetu sisi hapa Mtakuja Sekondari ni shule ya day. Pia watoto wa kike wanapata sana changamoto ya usafiri kutoka makwao kuweza kufika hapa shuleni. Hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwanza kwa shirika hili kuja hapa shuleni kwetu imeleta hamasa na chachu kubwa sana, kwa sababu watoto wamehamasika. Kumbe tunavyosoma somo la Kiswahili, Kiswahili kimekuwa kinathaminiwa mpaka watu wanaweza wakaja hapa wakatupa zawadi kwa sababu ya kufaulu somo la Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kimechukuliwa kwa mapana, changamoto watoto nadhani wameziona na wameshajua na wamehamasika sana, kwa sababu Datula ameongea mambo mengi, amewajenga. Kwa hiyo na wenyewe nadhani wanaelewa sasa nini cha kufanya, wakaze mkazo zaidi kwenye masomo yote, lakini pia kwenye Kiswahili ambayo ndo lugha yetu ya taifa. Tujivunie vilivyo vya kwetu. Wito wangu kwa serikali, naomba iongeze vitabu, vitendea kazi, vitabu kwa somo la Kiswahili pia, kwa sababu tuna vitabu mbalimbali ambavyo vinahitajika, vitabu vya tamthilia, riwaya, ushairi. Hivi vyote vinatumika kuendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili. Hivyo kama shirika pia pamoja na serikali ikiendelea kutuletea misaada ya vitabu, nadhani lugha yetu ya Kiswahili itazidi kukua kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa jina naitwa Tuladega Lusani Tweve. Mimi ni mdau mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Ni mwanamke ambaye naona ni wakati sahihi kabisa wa kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika matumizi halali ya lugha ya Kiswahili. Nimeona ni jambo jema tu kwa sababu nimejaribu kuangalia watu mbalimbali wanapoadhimisha sherehe zao za kuzaliwa, wanaenda sehemu mbalimbali, wanafanya vitu vya kijamii, lakini mimi nikaona nitumie nafasi hii ikiwa kwamba tunaendelea kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, basi na mimi iwe ndio nafasi yangu hii ya kuweza kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kuelekea huko kuungana pamoja na wanafunzi hawa wa shule ya Mtakuja Secondary School ambao wamekuwa ni wanafunzi wazuri ambao katika maendeleo yao ya kitaaluma basi wamefanya vizuri katika masomo ya Kiswahili. Ni kweli shule zipo nyingi sana, shule za serikali na hata shule za binafsi, lakini mimi binafsi niliwiwa zaidi kwanza, na nilipojaribu kufuatilia kwanza uongozi wa hii shule, nikaona kwamba hii shule ina mkuu wa shule kwanza mwanamke. Lazima utafute vitu vya kipekee kwanza, vile vya upekee vinavyoweza kumtambulisha mwanamke ili aweze kuonekana katika jamii. Nikaona kwamba mkuu wa shule mwanamke. Nikaja nikafuatilia chini chini, yani hata wenyewe hawakuelewa. Nikafuatilia walimu wanaofundisha hapa. Nikagundua kwamba walimu wote, yani walio ikatokea yani kwamba walimu wote wamekuja ni walimu wa Kiswahili, wanaofundisha wote ni walimu wanawake. Na mimi shirika langu linafanya nini? Linahusiana na wanawake. Lakini vile vile hii shule ina watu mchanganyiko, ina wanafunzi mchanganyiko. Nikafuatilia tena vingine nione maendeleo ya wanafunzi ya katika somo la Kiswahili. Nikabaini kwamba wanafunzi waliofanya vizuri pia ni wanawake. Kwa hiyo nikaona kumbe lugha ya Kiswahili wanafunzi wa kike wanafanya vizuri sana.
Kwa majina naitwa Angela Jacob Kelebe, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii ya Mtakuja Beach Sekondari. Jambo ambalo amelifanya dada yetu Tula kwa kweli limetuhamasisha sana sisi wanafunzi hasa kidato cha 4 kukazania zaidi somo la Kiswahili. Japokuwa Kuna kama sisi wengine tunasoma masomo ya sayansi, lakini leo hii nimeweza kutambua kwamba hata somo la Kiswahili pia linaweza kunisaidia hata ningefika huko mbeleni, ukiachana na haya masomo ya sayansi ambayo ninasoma. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Dada Tula kwa ajili ya kujitolea kuja kuongea na sisi na kutuhamasisha zaidi katika hili somo la Kiswahili. Na pia ninaahidi kutoa moyo wangu kabisa na nafasi yangu kulikazania somo la Kiswahili, na ninaahidi kufanya vizuri hata kwenye mtihani wangu wa kidato cha 4. Kwanza, somo la Kiswahili ni somo lenye fursa nyingi ukiachana na masomo mengine ambayo tunayasoma darasani. Kwanza ukiangalia somo la Kiswahili, mtu unaweza ukawa umesoma masomo ya sayansi lakini pia hujapata ajira, lakini unajua jinsi ya kuongea na kuwafundisha watu lugha ya Kiswahili. Unaweza ukapata ajira kwa kuwafundisha watu wa kigeni lugha ya Kiswahili. Lakini ukiangalia masomo yako ya sayansi hajakuweza kukupa ajira hiyo. Napenda kumwambia Rais Magufuli kwa kweli akazanie zaidi katika kuleta vitendea kazi shuleni kwetu, kwa sababu vitendea kazi kama vitabu vya Kiswahili ni changamoto kubwa sana. Unakuta kama darasani au shule nzima vitabu vya kidato cha 4 viko vitatu na madarasa yako 6, tunashindwa wanafunzi wote kujifunza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anya wateni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.